Mtazamaji wa Mashishi TV, mambo vipi? Mimi mzima wa afya na imani na wewe ambaye unanitazama sasa hivi mzima wa afya kama nilivyo mimi. Tupo na mzee wa Kilinge ambaye tumemfuata huku Charambe kwa Mbiku. Tutazungumza naye mambo mengi sana. Kama tunavyojua, huyu ni mtabiri wetu ambaye akitabiria kitu basi ujue madini yanakuwa ukweli zaidi. Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ananifuata na ng'aa hivi ni Edgar. Usisahau Mashishi TV ni wafungaji bora sana TV kamera. Ukipiga simu basi dakika chache tutakuwa tushafika mahali hapo ambapo unataka ufungiwe CCTV camera. Tutaenda kuzungumza naye bana mzee wa Kilinge masuala mengi sana hususan katika mpira wetu Tanzania bara. Mzee wa Kilinge, ni aje?
Ah, safi, mambo vipi?
Safi poa za siku nyingi jana kama wiki mbili hivi.
Ah, fresh mrembo. Nasikia sijui ulienda wapi huko, nasikia unaona ulienda nje ya nchi labda kumfuata baby sijui mchumba.
Mara mwisho ulikuwa umetabiri ile mechi ya ASEC Mimosas 1-1 mpaka majira ya saa 8. Nikasema kama mzee atafanya kitu basi yakibadilika utasema mechi kweli kaisha 1-1, lakini wewe mnyama anaelekea kule kukipiga dhidi ya yes Wydad Casablanca.
Wydad.
Utabiri wako juu ya hilo jambo au game unaionaje?
Mechi na Wydad na Madunduka. Mechi Wydad na Madunduka, mimi nasema wanaenda kufa. Wanaenda kufa.
Babu kasema au unaongea ze shabiki? Maana wewe ni shabiki wa Yanga pia.
Mimi naipenda Yanga kweli kweli, yani mrembo. Mimi naipenda Yanga, naipenda Yanga mpaka wakati mwingine naweseka na Yanga. Umeelewa? Ila nasema hivi, mechi ya Wydad na Dunduka na huyu Kolo kwa jinsi alivyocheza juzi. Sawa? Alivyocheza ule mpira wake juzi na wale wazee wa makilikili Libela. Kacheza mpira ule. Yeye na Nyavu wanakosa tu. Wao na Nyavu wanakosa tu. Kwa mpira ule ukamchezea Wydad. Wydad hata kama kapasuka. Hata kama kapasuka, kwa sababu wakati mwingine timu unaweza kuwa nayo nzuri na unaweza kukaa vizuri na unaweza kucheza vizuri na usipate matokeo. Hiyo ipo. Na wakati mwingine inabidi timu uwe na mzuri na ucheze vizuri upate matokeo. Sijui unaelewa vizuri bidada. Kwa maana sasa unapozungumza mechi ya Madunduka na Wydad, au nikirudi nyuma wale Makilikili na Wydad walivyocheza mwanzo na mpaka Wydad akafungwa. Sio kwamba Makilikili waliperform na mpaka wenyewe walisema kwamba nyinyi mmetumia ulozi tu, uchawi. Sio kwamba mmetufunga kimpira. Wameenda kucheza na ASEC. Mechi ya ASEC na Wydad niliweka balance. Nilisema kabisa kwamba Wydad akienda kule anaenda kupasuka aiza sare. Kwa sababu nimeona nani ASEC jinsi wanavyocheza. Wanacheza mpira yani kama wanavyocheza Yanga Afrika au Mamelodi. Yani ule mpira yani ule bado hajafika level hiyo. Lakini ule mpira jinsi wanavyocheza yani katika formation yao wanacheza kama Wydad nani Yanga na Mamelodi, kwa sababu mpira ule wa Arabu unawahangaisha.
Yanga na
Yani ule mpira ule wa Arabu unahangaisha, mpira kugusagusa hivi. Maana yake nikiitabiri ile mechi kwamba itakuwa sare, aiza Wydad atapasuka. Nawaambia watu wa Simba wao walikuwa wanaombea Wydad afanyeje? Ashinde ile mechi. Nikamwambia Wydad hafungi kule na ashindi, kapata sare katoka. Sasa tukirudi mechi ambayo Simba kaenda kucheza na nani? Kaenda kucheza na Makilikili. Mechi Simba kaenda kucheza na Makilikili, unaangalia makosa ya Makilikili. Wale unaangalia wale makosa ambayo waliokuwa wanafanya ile timu ambayo wanaenda kucheza na Simba. Sawa? Wamefanya makosa mengi sana ile timu pinzani Galasi. Wamefanya makosa mengi ambao chance nyingi ambalo ilikuwa anapata Simba afu ameshindwa kuzifanyaje? Kuzitumia. Nafasi zile kwa Wydad huwezi kuzipata. Sijui unaelewa vizuri. Yaani unapocheza na timu ndogo ikafanya makosa mengi, inabidi ufanyeje? Uhukumu. Na mashindano hayo ukifanya makosa kidogo tu, mwenzako anafanyaje? Anakuhukumu. Sasa mtu anafanya makosa mara kwa mara, alafu kashindwa Simba kufanyaje? Kumhukumu makosa yake aliyokuwa anafanya. Kama sisi tulipofanya makosa na nani? Na Bozdadi. Tumefanya makosa na yote ndio leo za nini? Ya leo za magoli. Na maana wametuhukumu makosa tuliyofanya. Kwa sababu ni nini? Mashindano haya hayatakiwi kufanya makosa ovyo kwa ovyo. Sasa nikiangalia naye Simba hata walicheza na Galaxy siku ile, na Simba nayo kuna makosa ilikuwa wanafanyaje? Wanafanya. Kwa mfano kama Inonga kuna mpira kaleta Masiala.
Sasa ukileta timu kubwa masiara na maneno wanakuhukumu. Kachukua ule mpira na kweli mchezaji wa nani wa Galasi anaenda golini anatetemeka mwenyewe mpaka mabeki wa Simba anamkuta. Kuna mchezaji mmoja kapiga chenga wachezaji wanne wa Simba. Na endapo sasa hivi kwa mpira sasa hivi huwezi wewe piga chenga wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka uingie katika box. Sawa, kwa chenga tu labda mpasiane, lakini nikaona makosa yale ukifanya mbele ya timu kubwa huwezi kupata nini? Matokeo. Sasa ukizungumza mechi ya Wydad na Madunduka Makolo aka wazee kufa kiume, sawa, wazee kutolewa kiume, mimi nasema hivi, kule na Wydad wanaenda kufa. Wanaenda kufa. Kule hapati pointi 3.
Lakini Wydad kapoteza mchezo miwili mfululizo, kumbuka hana pointi hata moja, ana pointi 0 kwenye kundi lao, alafu unasema anafungwa na Simba ambao imetoa sare michezo yote miwili.
Ndio. Wewe mlembo, umewahi kusoma shule? Hujawahi kusimama mstarini? Umewahi kusimama eh? Mwalimu yuko mbele, yuko mbele kule. Sawa eh? Ikawa unaangalia anaposema mbele nyuma geuka. Unaona kuwepo wapi?
Kwa nyuma.
Unakuwepo nyuma, ndo mchezo huo jinsi unavyoenda huo. Haya mashindano ndo yanavyoenda. Yaani wa nyuma atakuwepo mbele na wa mbele atakuwepo nyuma. Wydad, nataka nikupigie hesabu sasa. Nataka nikupigie hesabu. Wydad akienda kule kwake akishinda pointi 3, si ndio? Akishinda pointi 3 anarudi kucheza na nani? Na Simba. Nakupa hizo hesabu. Simba ashinde na yeye. Sawa eh? Ashinde pale. Na yeye anakuwa na pointi ngapi? 5. 5, yani 5. Anakuwa na 5. Wydad anakuwa na ngapi? Anakuwa na 3. Sawa? Wydad anaenda kucheza na nani? Galas Marumo. Umeelewa? Yule nani? Jeni Galas. Mpaka naikumbuka ile timu ambayo tuliyofunga sisi. Majina yanafanana fanana wote wa South Africa. Anaenda kucheza nayo kule kwake. Kwao yani. Yaani Wydad anaenda ugenini. Kwa jinsi nilivyoiangalia ile kwa Wydad tena ataenda kule kama mbogo. Akishinda anakuwa na pointi ngapi? 6. Sawa? Simba anatoka anamfuata nani? Kipindi hiko kashashinda hapa maana yake. Simba kashinda. Sawa, na yeye ana pointi 5, yule ana pointi 3. Kipindi hiko Aseki na wale wanauana wenyewe kwa wenyewe. Sawa? Yeye kipindi hiko anamfuata yule Galasi. Sawa, Wydad. Simba anamfuata nani? Aseki. Sijui umeelewa vizuri. Simba akimfuata Aseki hawezi kumfunga Aseki ugenini. Simba lazima atapotea tu. Lazima atakufa. Wydad kule mimi nina 100% atachukua pointi 3.
Anakuwa na 9.
Umeelewa? Anakuwa na 6.
Akichukua tena.
Akichukua kule anakuwa na 6. Sasa hivi akimfunga Kolo hiyo Jumamosi anakuwa na 3. Akija hapa Wydad akifungwa hapa sana anakuwa na 3. Yaani Simba anakuwa na 5. Anamfuata kule Makilikili. Sawa? Akimfuata kule anampasua anakuwa na 6. Simba ataenda kupasuka kule na Aseki anakuwa na 5. Anakuja hapa Simba anamalizana na nani? Anamalizana na Galas. Sawa? Alafu Wydad anamalizana na nani? Anamalizana na Aseki. Kipindi hiko Aseki itakuwa kafuzu tu kwa asilimia kubwa tu. Itakuwa kafuzu. Anaenda kupasuka kule. Akipasuka sasa tufanye hesabu. Simba anakuwa na pointi ngapi? Anakuwa na pointi 8. Yule Wydad anakuwa na pointi ngapi? Anakuwa na pointi 9. Nani anaenda hapo? Hesabu hizo za kujumlisha na kutoa hizo za mzee hizo. Hizo ndo maana mimi ukiniuliza yule mzee wa kufa kiume kule anaenda kupasuka. Anaenda kufa na utakuja kuniambia hapa. Anaenda kufa kama nilikuambia ya mwanzo.
Uliniambia siku zile moja moja mzee nita balance mpaka mzee. Japo hiyo umeona ngapi ngapi?
Na Wydad. Na Wydad. Si huyu mzee wa kufa kiume na Wydad. Anaenda kupasuka gongo hizi mbili.
2.
Mbili anaenda kupasuka bila tatizo. Kwa Jumamosi anapocheza na muda ule anayecheza. Kwa huyu Dunduka anaenda kupasuka gongo mbili. Hii niko tayari sasa kuweka hata hela. Simba anaenda kupasuka kwa gongo mbili. Yaani mwenye ubishi hapa sasa tuwekeane hata hela kwa hela sasa.
Tuweke hela na mimi.
Mimi na wewe tutawekeana. Haina hata shida. Na anayetaka hapa tutawekeana hapa watu waone. Mimi na wewe tutawekeana na anayetaka hapa tuwekeane. Simba anaenda kupasuka chini ya mbili, yani mbili kuanzia mbili. Hizi mbili lazima atapasuka tu. Sasa akikaa vibaya anakula hata tatu. Akikaa vibaya anakula hata gongo 4. Yaani yeye mwenyewe anapotaka kwenda. Sio kwa Simba hii. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wanashindwa kuelewa. Simba ni mbovu.
Ina kocha mzuri.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Dada mrembo, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama unavyoona, yaani Simba kabadilisha design ya wigi. Kichwa ni kile kile. Unanielewa vizuri? Kichwa ni kile kile. Yaani kuna mawigi ya bei mbaya, kuna mawigi ya bei rahisi. Umeelewa vizuri eh? Kuna wengine wanaenda kwenye harusi wanavaa mawigi ya milioni 1, milioni 2, 900,000, 700,000, wengine shilingi 2,000. Umeelewa?
Sasa Simba katoka kwenye wigi la shilingi 3,000 kaenda kwenye wigi la 500,000. Umeelewa vizuri? Lakini kichwa na mavazi yake ni yale yale. Yeye kamleta yule Benchika.
Benchika.
Bentike. Sijui anaitwa Benchika, Benchika, sijui nani, sijui amake hiyo inaweza kakaa mbwa shika. Umeelewa vizuri? Yule sasa kaleta pale. Vitendakazi anavyo.
Anavyo Chama, Ngoma, Onana, Kibu Denis, Shabalala, Kapombe, kuna Mzamiru, kuna golikipa Lankred, Al Salim, Aishi Manula, wote jamani kweli.
Nani? Hesabu. Hesabu tu. Umemaliza kuhesabu eh? Ni sawa sawa majumba ambayo mtu anaweza akasema nina nyumba lakini iko kwenye bonde la ufa. Umeelewa vizuri? Yaani sasa mtu anasema mimi nina nyumba yangu kumbe iko wapi? Iko mferejini. Wanaambiwa wahame, afu ikija mvua maji kibao. Ndo sawa sawa na wewe jinsi ulivyonihesabia hayo majina. Ukimhesabu Chama, Chama atabaki kuwa Chama jina. Umeelewa vizuri? Ukimhesabu Chama.